Nafikiri mechi inatupa advantage ya namna gani ya kuweza kucheza dhidi ya timu ambazo ziko zimecheza solid kwenye eneo la ulinzi. Yeah.
Leo ni kama mmeficha mbinu hivi kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 8.
Sidhani kwa sababu most of the time Ruvu alikuwa katika eneo la ulinzi. Waliweka watu watatu wanafanya marking kwa Mayele, ulikuwa umeona. Katika eneo la midfield wakaongeza watu wawili, manake hawakuwa na striker ambaye alikuwa anasumbua. Ma defenders wetu ulikuwa ukiangalia walikuwa comfortable, lakini midfields walikuwa kama wamesukumiziwa watu. Kwa hiyo walichokifanya wali defend in numbers. Kwa hiyo sio kwamba naweza nikasema tactics, wali defend in number. Lakini pia aina magoli ambayo tumefunga, umeona tumefunga katika eneo lao la katikati. Tumefunga set pieces. A good thing, mimi huwa nakuwa na furaha nikiona timu ikifunga mipira ilokufa, kwa sababu unapokwenda kimataifa kuna mechi ambao utafika kwenye eneo la mpinzani wako kwa njia ya kona, tumepata kona. Sasa inabidi utumie chance hizo hizo kufunga goli. Kwa hiyo ukiona timu inaweza kufunga mipira crosses ama set pieces ni advantage pia kwako. Yeah.
Kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Al Hilal, mwamko unautazamaje kwa upande wa mashabiki, lakini nyie pia ambavyo mmejiandaa kuhimiza kujaza uwanja na vinginevyo ili muweze kupata ushindi?
Rai yangu kubwa kwanza, mashabiki wanapaswa kujua kwamba ili tushinde tuna wahitaji wao sana kuliko kitu kingine chochote. Ukiangalia katika takwimu, takwimu zinasema kwamba sisi tunaweza kufunga zaidi ya goli 2 katika mechi za kimataifa tukiwa nyumbani. Ambapo ukitazama tunahitaji kufunga magoli 2. Hizo ni takwimu, sio? Ili zije kwenye uhalisia tunahitaji support kubwa ya mashabiki ambao tunatamani kuona. Kwanza anyway, natamani kuona mashabiki au washangiliaji kuliko watazamaji. Yaani kama umezoea wewe ukija uwanjani unakuwa mtazamaji, ningetamani ungekuwa mshangiliaji. Tukiwa na mpira tukiwa wale wachezaji. Kwa hiyo napenda mashabiki wa Yanga ambao watakuja katika mchezo unaokuja wanapaswa kujua thamani yao ni kubwa kwenye mchezo huo ili tuweze kupata ushindi. Tuna wastani wa goli 1.95. Au kwa na mahesabu wanasema wastani wa 1.95 ambayo kwa makadirio ni 2. Umeelewa? Yaani wastani wa magoli. Alafu tuna wastani wa kuruhusu goli wa 0.95 ambayo ni haijafika 1. Sasa ili isifike 1 tunahitaji mashabiki waje uwanjani kuja kutusupport. Lakini ili ifike pia 2 kwenye ile makadirio tunahitaji mashabiki kuja uwanjani kuja kutusupport. Sio tu kuja kuangalia mchezo. Wameshaangalia sana mechi huko nyuma. Mechi ya kesho ya Jumamosi sio ya kuangalia na kuja kushangilia. Hapo nafikiri unaweza kupata matokeo. Na unajua wale El Hilal kama wanapata support kubwa mashabiki vile wanapata matokeo kwao. Wakija hapa na sisi tukapoa watakuwa wanapata advantage kubwa zaidi. Yeah.
Shukrani.